Mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi Mheshimiwa Noah Lembris Ole Saputu Mollel amefanya ziara katika kata ya Kiranyi, kitongoji cha Siwandeti, ambapo katika ziara hiyo Mheshimiwa mbunge alitembelea kiwanda kidogo cha ukusanyaji wa maziwa kilichopo katika kitongoji hicho cha Siwandeti. Kiwanda hichi kinamilikiwa na kikundi cha Utukufu Group kilichopo huko Siwandeti, ambapo mwenyekiti wa kikundi hicho ndugu Elibariki Lobulu Lukumai akiwa pamoja na wajumbe wa kikundi hicho walimwelezea mbunge changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo katika kiwanda hicho, lakini pia walimwelezea mafanikio walioyapata toka kuanzishwa kwa kiwanda hicho ambacho mpaka sasa kina takriban miaka 2 toka kuanzishwa kwake. Ndugu Elibariki Lobulu Lukumai, mwenyekiti wa kiwanda hicho, amesema miongoni mwa changamoto wanazokabiliana nazo katika kiwanda hicho ni pamoja na ufinyu wa ofisi ambayo hali inawasababishia kufanya kazi katika mazingira magumu. Changamoto nyingine ni ukosefu wa mashine ya uchakataji majani ambayo hii itawasaidia kurahisisha ufanyaji kazi wa kuchakata majani katika kiwanda hicho. Aidha, mwenyekiti huyo amesema changamoto nyingine ni ukosefu wa fedha za kuendeshea kiwanda hicho, hali inayofanya kufanya kazi katika hali duni. Aidha mwenyekiti huyo wa kiwanda hicho amesema pamoja na changamoto hizo, lakini wamekuwa wakijipatia mafanikio mbalimbali ikiwemo kujipatia fedha kidogo ambayo inatokana na faida mara baada ya kuuza maziwa yao. Naye mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi Mheshimiwa Noah Lembris akijibu changamoto hizo mara baada ya kupata nafasi ya kuongea na wanakikundi hao amesema kuhusu swala la fedha, amesema kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan walisitisha mikopo ili kuangalia njia bora ya kuweza kutoa mikopo hiyo ambayo itakuwa na manufaa kwa wakopaji. Amesema kwamba mara tu zoezi hilo la utoaji mikopo litakapoanza, atashirikiana na wanakikundi hao kuhakikisha kwamba wanapata mikopo ili kuweza kuendeleza kiwanda hicho katika hali iliyo bora zaidi. Wajumbe wa kiwanda hicho walipopata nafasi ya kutoa hoja zao, wamesema miongoni mwa kero ama changamoto wanazokabiliana nazo ni uuzaji wa maziwa kwa bei ya chini, hali inayowafanya kupata faida ni ndogo katika uuzaji huo. Wamesema kuwa wanauza lita moja kwa shilingi 1,000. Ukiangalia gharama za uendeshaji na faida wanayopata ni kidogo, hivyo kuwataka wadau wanaonunua maziwa hayo wakaweze kukaa pamoja na kuangalia jinsi gani ya kuongeza bei ya maziwa hayo ili angalau yaweze kuwanufaisha wana kikundi hao. Mjumbe mwingine aliyepata nafasi ya kuongea katika kiwanja hicho alimwomba mheshimiwa mbunge isiwe mara ya kwanza kutembelea kiwanda hicho ili kwa pamoja waweze kuangalia njia nzuri na bora ya kuboresha kiwanda hicho. Naye mbunge amesema hii itakuwa ni kawaida kwake kuendelea kutembelea kiwanda hicho ili kuweza kuwasaidia na hatimaye kuwainua kiuchumi. Aidha, mheshimiwa mbunge aliwapongeza wanakundi hao kwa kubuni wazo hilo la kuanzisha kiwanda kidogo ambacho kitakuwa na manufaa kwao na kwa taifa kwa ujumla. Hii ni ziara ya mheshimiwa mbunge katika jimbo la Arumeru Magharibi ambapo ametembelea kata ya Kiranyi, kitongoji cha Siwandeti, kujionea ufanyaji kazi wa kiwanda kidogo cha ukusanyaji maziwa Siwandeti kinachomilikiwa na Utukufu Group.